Mashindano ya shule za upili yanaendelea katika kaunti ya Machakos na mwanahabari wetu Duncan Mutua amekita kambi huko na ametuandalia taarifa ifuatayo.
Leo ilikuwa siku ya pili ya mashindano ya kitaifa ya shule za upili ambapo mababe wa maeneo tofauti wanazidi kumenyana. Na kwenye raga, Mang'u waliendeleza walipoachia jana na kuandikisha ushindi wa alama 20-8 dhidi ya Kitondo School, huku Lenana wakiandikisha ushindi wa alama 20-0 dhidi ya Marafa.
It has not been easy. As you saw yesterday, we drew with Kisii 0-0, and today the match has been fair. We've won 63, 67-3 against St Patrick Iten, and we want to assure you that in the next coming matches, it's fire.
Na mababe wa magharibi Butula wakiibwaga Iten kwa alama 67-3, na Holsen kutoka Hembu wakaandikisha ushindi wa alama 6-3 dhidi ya Kisii. Mabingwa watetezi wa mpira wa vikapu Laiser Hill wameonyesha ubabe wao baada ya kuicharaza Dagoretti. Agoro Sare kutoka eneo la Ziwa wakiandikisha ushindi wa alama 54-53 dhidi ya Dr. Hagri kutoka Pwani, huku Butere wakipokezwa kichapo cha alama 33-27 na mabingwa wa Nairobi Buruburu.
I've seen a lot of young talented players that were not there last year. So I'm glad and I'm happy that basketball is growing. I've seen teams like Sigalame, teams like Lukenya, they've injected in new blood.
The game that we played today, we have always played in the final with Laiser Hill, and that's fine. It was like a final. So this is not the end of the pool. We are going to prepare for tomorrow, and then God willing, we will take that win.
Na mechi za mwisho za raundi ya makundi basi zitachezwa hapo kesho hapa ndani tu ya shule ya upili ya Machakos. Nikiripotia runinga ya TV47 michezo, naitwa Duncan Mutua.